بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tulishilia mas'ala au suali la 28, hal ya'lamu al-ghaiba ahadun, je, yupo yeyote anayejua ghaibu? Tukaona kwamba hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa dalili ambazo tulizisoma, aya za Allah na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo tutalisoma suali la 29, anasema rahimahullah, hal nalbasu al-khayta wal-halqata lishifai? Japokuwa kwenye kitabu ameandika nalbisu, hal nalbasu al-khayta, je tutavaa nyuzi, wal-halqata, na bangili, lishifai, kwa ajili ya tiba. Kuna watu wanavaa mabangili kwenye mikono yao, mabangili ya shaba, mabangili ya shaba wanavaa, au mabangili ya fedha, au aina ya bangili ambayo itavaliwa kwa lengo la matibabu. Kiislamu jambo hili halitakikani. Ndilo hili swali la 29 linahusu hayo. Anasema hal nalbasu alkhayta, je tutavaa uzi? Na baadhi ya watu wanavaa uzi fulani katika mikono yao, uzi uwe mweusi uwe mweupe, uwe uzi huo umenyofolewa kutoka katika sanda. Wako baadhi ya watu wana itikadi hizo kwamba wajua kwa sababu ya kadha maiti huyu ndugu yenu alikuwa kadha, sasa wajua na nyinyi tusipofanya hivi mtapatwa na mambo fulani. Hunyofolewa sehemu ya nyuzi ya sanda wakavishwa baadhi ya wahusika katika ukoo huo na familia hiyo. Hal nalbasu alkhayta walhalqa lishifai, je twaruhusiwa kuvaa nyuzi au tukavaa bangili lishifai, kwa ajili ya kujitibia, au kwa ajili ya raf'i albala, kuondosha matatizo, au kwa ajili ya kujikinga na matatizo, na vitu kama hivyo vinaingia hapo. Anasema Sheikh rahimahullah, la nalbasuhuma, hatuvivai sisi Waislamu viwili hivyo. Sisi Waislamu hatuvivai viwili hivyo. Kwa nini hatuvivai? Kwa sababu ni shirki. Shirki iwe ni shirki kubwa au iwe ni shirki ndogo. Kama shirki ndogo basi munafi likamali tauhid, inakwenda kinyume na ule ukamilifu wa tauhid, yani mtu ana mapungufu kwenye tauhidi yake. Na kukivaa kimoja katika viwili hivi, watu wanavivaa kwa moja ya madhumuni mawili, iwe ni uzi aliyojifunga mtu au ni bangili ambalo amelivaa, huvaa kwa moja ya mambo mawili. Jambo la kwanza, imma kwa kuitakidi kwamba hili jibangili ambalo amelivaa ni sababu ya kumuondoshea maradhi, hii ni dawa yaniondoshea maradhi. Akaitakidi kwamba huu uzi niliojifunga kwenye mkono au kwenye shingo au hili bangili ambalo mimi nimelivaa, sio kwamba naitakidi lenyewe la nikinga mimi, hii ni sababu tu, lakini anayenihifadhi, anayechunga, anayenikinga, anayenilinda ni Allah. Kwa hiyo tutasema hii kwa itikadi yake hii kwamba hili jibangili alilolivaa ni sababu tu, sio kwamba moyo wake uko pale. Hii inakuwa ni shirkun asghar, shirki ndogo. Kwa nini imekuwa ni shirki ndogo? Kwa sababu Amekijalia kisichokuwa sababu kuwa ni sababu. Yani hilo jibangili lina nini ndani yake? Kuna kitu gani? Si dawa kwamba utapewa unywe, wala si drip kwamba utachomekewa maji yake yatakuingia yatapambana na yale maradhi. Ni itikadi tu ambayo kwamba ipo juu ya masala hayo. Kwa hiyo amekijalia kisichokuwa sababu ni sababu, hilo huitwa shirkun asghar, shirki ndogo. Jambo la pili ni kwa yule anayelivaa alafu akaitakidi annahu yadfa au yanfa, kwamba bangili lake ambalo amelivaa au uzi wake aliouvaa akaitakidi kwamba ni wenyewe una uwezo wa kukinga maradhi, au uzi huo una uwezo wa kumnufaisha jambo fulani, au bangili hilo lina uwezo wa kupambana na maradhi na magonjwa lenyewe kama lenyewe. Hii wanasema ni shirkun akbar, ni shirki kubwa ambayo inamtoa mtu katika Uislamu. Kwa nini? Ameitakidi kwamba kitu hiki kina pawa, kina uwezo wa kumnufaisha na kina uwezo wa kumwondoshea madhara kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo ni shirkun akbar akiitakidi kwa itikadi hiyo. Sheikh akatoa dalili katika Qur'ani, Suratul An'am aya ya 17. Anasemaje Al-Maula Al-Karim? Anasema subhanahu wa ta'ala, wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa, kama Allah subhanahu wa ta'ala atakutaka mja wake wewe kwa lolote lenye madhara na wewe udhurike, imma kwa ufakiri au kwa maradhi, akikutaka kwa hilo, fala kashifa lahu illa huwa, hakuna wa kuliondoa hilo dhara ila yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Si bangili, si uzi, hakuna ambaye ana uwezo wa kuliondoa hilo dhara ila yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Akikutaka kwa lolote lenye madhara na wewe, ahlul ilmu wanasema kafaqrin wa maradhin wa nahwihima, kama vile ufakiri au maradhi, magonjwa na mfano wa mawili hayo. Fala kashifa lahu illa hu, wa kuliondosha hilo hayupo isipokuwa yeye peke yake. Kwa nini? Kwa sababu lau kama viumbe wote watakusanyika ili wakupe wewe manufaa, hawatakuwa na uwezo wa kukupa wewe manufaa ila kwa lile aliloliandika Allah kwako wewe. Na lau kama viumbe wote watakusanyika lengo lao wakudhuru wewe, hawatakuwa na uwezo wa kukudhuru ila kwa lile ambalo kwamba amelitaka Allah kwako. Kwa hiyo haiwezi kwa bangili la zuia vijicho vya watu, uzi fulani ukiuvaa wazuia vijicho vya watu, pete fulani ukivaa ya kuzuilia vijicho vya watu visikupate, usihusudike. La, Allah akitaka hilo huwa, na wala pete yako, hirizi yako, uzi wako, bangili lako hakiwi ni kitu chochote. Sasa kukitegemea hicho ukamwacha Allah, huu ndio ushirikina, huu ndio ushirikina. Na mfano wa aya hii katika Qur'an ni aya katika suratu Zumar aya 38. Mfano wa aya hii ni aya katika suratu Zumar 38. Anasemaje Al-Maula Al-Karim? Anasema qul afara'aytum ma tad'una min dunillah, Muhammad waambie hao, hebu nipeni habari juu ya vile ambavyo mnaviomba kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. In aradani Allahu bidurrin, kama Allah subhanahu wa ta'ala atanitaka mimi kwa lolote lenye madhara na mimi, hao mnaowategemea, hizo hirizi zenu, hayo mabangili yenu, hizo nyuzi zenu, hal hunna kashifatu dhurrihi, vina uwezo vya kuniondoshea madhara yake Allah? Ya imma vikaniondoshea kwa ujumla au vikashindwa kuniondoshea kwa ujumla, lakini vikakhafifisha, kunipunguza kutoka kwenye hali kubwa kuja kwenye hali ndogo. Vina uwezo huo?
Au aradani birahma, au kama Allah atanitaka mja wake mimi kwa rehma yoyote inifikie, manfaa yoyote yanifikie, yawe ya kidini au yawe manfaa ya kidunia. Hal hunna mumsikatu rahmatihi, je, hivyo vinao uwezo wa kuzuilia rehma yake Allah isinipate? Jawab, havina uwezo huo. Bangili halina uwezo wa kukuzuilia wala kukuletea kheri wala kukuzuilia baya. Kwa hiyo kama hivi havina uwezo huo na masanamu hayana uwezo huo, Allah akamwambia Mtume Muhammad atuambie itikadi sahihi, qul hasbi Allah. Muhammad waambie hao, hasbi Allah, anayenitosha mimi ni Allah kwa kila kitu, ananitosha kwa kila kitu, kunikinga na mabaya, kunilinda na madhara, kunipa mazuri, kunipa rahma, yeye ndiye anayenitosha. Hasbi Allah, anitoshaye mimi ni Allah. Alayhi yatawakkalu almutawakkilun, na juu yake Allah wanategemea wenye kutegemea katika kupata maslahi yao, kadhalika katika kukingwa na yale ambayo yatawadhuru. Wanamtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hatutegemei jibangili wala hatutegemei uzi. Na aya hii ni sawa na aya ya 53 ya suratu Nahli. Allah anasema thumma idha massakumud dhurru fa ilayhi taj'aruna, kisha nyinyi mnapopatwa na madhara, maradhi, magonjwa, hasada, fa ilayhi taj'arun, bas ni kwake yeye tu ndiko kwenye makimbilio yenu, mkaomba dua, mkanyenyekea kwake, mkamuita Mola wenu kwa lengo la kukuondosheeni madhara na shida. Allah anathibitisha kwamba tukipatwa na matatizo twamkimbilia yeye, kwa yeye ndiye anayeondoa matatizo subhanahu wa ta'ala. Anasema wa qawluhu sallallahu alayhi wasallama, na katika hadithi ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema, ama innaha la taziduka illa wahna, elewa ya kwamba hilo jibangili hilo halikuzidishi wewe chochote zaidi ya maumivu na maradhi na maradhi. Imbidha anka, livulie mbali hilo, ulitupe. Fa innaka law mitta, kwani hakika wewe lau ikitokea umekufa, ma aflahata abadan, hutofaulu milele. Hadithi hii ametaja al-Imam al-Hakim na ameisahihisha Hakim na amemuafiki al-Imam al-Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Hadithi hii asili yake ni hadithi ya sahaba aitwaye Imran bin Husayn. Imran ibn Husayn kwamba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamuona amevaa bangili la shaba kwenye mkono wake, baina ya bega na kisukusuku au kiwiko, hapo sehemu hiyo inaitwa adudi. Adud kwa Kiarabu inaitwa adud, baina ya bega na kiwiko, sehemu hiyo hapo ya kati ni adud. Ameweka bangili lake sahaba Imran bin Husayn. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ma hadhihi, ma hadhihi, kitu gani hiki? Sio kwamba hakijui kwamba hili ni bangili la shaba, analijua, lakini ataka kujua kalivalia nini. Qala, akajibu yule sahaba, min alwahina, nimelivaa hili kwa sababu ya maradhi yaitwayo wahina, maradhi ambayo huwasibu katika mikono yao, maumivu kwenye mkono, al-alam inaitwa wahina. Nimelivaa hili kwa sababu ya wahina, maradhi ya kuugua mikononi. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Imran bin Husayn, inzi'ha, livulie mbali hilo, fa innaha la taziduka illa wahna, kwani bangili hilo halitokuzidishia wewe chochote zaidi ya maradhi na maradhi na maradhi. Kisha akamwambia, fa innaka law mitta Wa hiya alayka, hakika wewe lau ikitokea umekufa na hilo jibangili uponalo kwenye mwili wako, ma aflahta abadan, hutofaulu milele wewe. Angalia hatari hiyo. Wangapi wanakufa wana mahirizi kwenye miili yao katika Uislamu? Wangapi? Yani kapelekwa hospitalini, wao wamehangaika naye hospitali hii hospitali hii, mwisho madaktari wengine wasiokuwa na itikadi sahihi wanawaambia wale waalisaji wa mgonjwa kwamba huyu mgonjwa wenu hana tatizo la kihospitali, hana tatizo la kihospitali, kaangalieni kwa wataalamu. Akidhani kwamba anawanasihi, kumbe anawapotosha. Haya ni mambo ya Kiswahili tu haya, kaangalieni kwenye mambo ya Kiswahili, hana tatizo la hospitali, tumepima vipimo vyote, yuko salama. Waima waambiwe au wao wenyewe tu wajiongeze kama wanavyosema. Kama jamani, sisi tumeambiwa hana kitu huyu, si bure, si bure, ipo namna hapa. Hao waelekea kwa waganga wa kienyeji. Akifika kule mgonjwa kwa hali tikitiki kadha wa kadha, avalishwa jihirizi la mkono huu, hirizi la mkono huu, hirizi kwenye shingo, jihirizi jingine kwenye kiuno. Afa amejaa mahirizi, ana hirizi robo kilo. Itokee kwamba yanafanywa haya, hajui maskini, hajui wala hako radhi. Lakini kama anapelekwa kule radhi maridhia, anafungwa jihirizi hilo, afa anakufa kifo kibaya kabisa. Mtume anamwambia sahaba, na huyu ni sahaba, vipi asiyekuwa sahaba? Lau ukifa ilhali upo nalo hilo, ma aflahta abadan, hutofaulu milele. Kwa nini? Kwa sababu al-a'malu bil khawatim, amal huangaliwa mwisho. Huyu kapata mwisho mbaya, kafa na majihirizi, kafa amekufa na jibangili ambalo anaitakidi kwamba linamuondolea maradhi, linamkinga na magonjwa. Ma aflahta abadan, hutofaulu milele. Hadithi hii sahihi, baadhi wameidhofisha katika ahlul ilm, wengine wamesema maana yake ni sahihi, na hii inafidisha juu ya ubaya wa hii hali. Na leo hii yamekithiri haya mambo, kumuona mtu anaswali amevaa jibangili, jambo la kawaida, au anatembea na jibangili lake anazunguka nalo, jambo la kawaida, inaonekana hivyo. Lakini Kiislam alikataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.